Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari ambazo tumekuandalia katika siku ya leo, tukiwa ni tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka wa 2025. Namba zetu za simu ni alama kujumulisha 859338880 6 ni Muteba TV. Namba za ofisi unaweza ukatupigia au ukatutumia ujumbe mfupi kupitia namba hizo, namba za ofisi ya Muteba TV. Karibu sana kwenye chaneli yako ya Muteba TV. Majina yangu naitwa ni Muteba, ambapo leo tuna uchambuzi mwingi wa masuala ya vita inayoendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini na duniani kote na kila kinachoendelea duniani. Karibu sana. Leo tutakwenda kuangalia maeneo za Goma na Bukavu na vijiji mbalimbali ambapo bado M23 wanazidi kuendeleza na mashambulizi wakiwa pamoja na wazalendo, ambapo wazalendo wanazidi kuonekana wakisonga mbele na mapambano hayo. Karibu sana channel ni Muteba TV. Mimi ni mtangazaji wako ambaye naitwa ni Muteba. Kama ni mara ya kwanza umefika ndani ya channel hii, endelea kusubscribe na channel hii, endelea kulike, comment and share kwa watu wengine, utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa channel ya Muteba TV. Leo tutakwenda kuangalia habari nyingi, habari mingi sana kama vile Katana, Lwiru pamoja na Kahungu na Chibinda. Maeneo hayo yote mapambano bado yanazidi kuonekana, na maeneo za Kavumu wakimbizi wanazidi kuongezeka kutoka kwenye vijiji hivyo ambavyo bado mapambano yanaendelea, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Lakini pia habari zingine ambazo tunazo maeneo za Bugombe, maeneo za Kabare, bado mapambano yanazidi kupamba moto, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Hali ya wasiwasi inazidi kuongezeka maeneo hayo, huku wakimbizi wakizidi kuongezeka maeneo mengine, wakikosa chakula, hata usalama ukiwa ni mdogo. Tutakwenda kuungana na wandugu zetu maeneo mbalimbali, utakwenda kuona wakimbizi hawa ambao utakwenda kusikia kile ambacho wanachokihitaji baada ya nyumba zao kuweza kuchomwa, hasa hawa ambao wanapatikana maeneo za Katana, Lwiru pamoja na Kahungu, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Lakini habari zingine ambazo tunazo katika siku ya leo ni kwamba maongezi bado yanaendelea kule Qatar dhidi ya M23 pamoja na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini inaonekana kwamba hakuja kuwa makubaliano yoyote kabisa, ndugu msikilizaji. Inaonekana kwamba bado masharti wanaopana huko, tutakwenda kukuambia kila ambacho wanachopana huko na kila ambacho serikali inakataa kabisa ambacho hakitawezekana, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Katana, mapambano bado yanaendelea kati ya wazalendo na M23, hali ikiwa ni hatari sana, watu wakizidi kukimbia makazi yao na nyumba zikichomwa, na wakazi wakikimbia wakiacha mali yao ikiwemo mbuzi, mashamba na hali ya maisha ikiwa ngumu, wakikimbilia maeneo za Kavumu, ndugu msikilizaji. Na pale Kavumu pia wanakuwa na maisha magumu, hawana mahali pa kulala, hawana chakula, hali inakuwa ni ngumu kwa sababu wameacha maisha, wameacha mashamba yao, wameacha vyakula kule maeneo mengi sana. Mapambano yanaendelea maeneo za Kwiru, ya bado yanaendelea kabisa, hali bado ni ngumu sana maeneo hiyo, na maeneo za Kahungu hali bado ni mbaya maeneo hayo. Ni siku ya tano sasa mapambano haya yakiwa yanaendelea maeneo hizo, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Lakini sio hapo tu, hata Chibinda, mapambano bado yanaendelea maeneo hizo, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Leo tarehe 16 mwezi wa 7, samani mwezi wa 7 mwaka wa 2025, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Unaendelea kusikiliza taarifa za habari kutoka hapa chaneli ya Muteba TV. Maeneo mbalimbali bado mapambano yanaendelea kama vile Bugombe. Bugombe mapambano bado yanaendelea kati ya wazalendo na M23. Maeneo hayo hali inakuwa ni ngumu sana katika vijiji hivyo, watu wakizidi kukimbia. Lakini sio hapo tu, ikiwa na Kabare tena huko huko hali inakuwa ni tete, hali ni mbaya sana kwenye uwanja wa vita, ndugu msikilizaji na mtazamaji Wa chaneli ya Muteba TV. Lakini tunapoendelea na taarifa zetu za habari, usikose kusubscribe na chaneli hii, usikose kujiabone kwa sababu utazidi kupata taarifa zaidi kutoka hapa chaneli ya Muteba TV. Lakini pia maeneo mengine ya Kinshasa wanajeshi wanazidi kukusanyika wengi sana, kama mnavyoona picha ambayo tumewekea hapo, wakizidi kupanda na kushuka, na wengi wakijiandaa kuja Nord Kivu na Sud Kivu ili waje wapambane na M23 ambao wanajulikana kama vile wanajeshi wanaotoka Rwanda. Lakini makubaliano ambayo yanayozidi kuendelea Naam, lakini makubaliano ambayo yanazidi kuendelea maeneo ya Doha huko Katari yanaonekana hayana sura kabisa, kwa sababu masharti ambayo wanaopana, ndugu msikilizaji na mtazamaji, na kwenye channel yako ya Muteba TV tunakwenda kupaka kile ambacho kinachoendelea ni kwamba wa M23 wanadai kwamba waachiwe Nord Kivu na Sud Kivu waweze kuongoza kwa miaka 8 bila serikali kuchukua chochote, ndugu msikilizaji na mtazamaji, kitu ambacho hakitawezekana. Hayo masharti hayo kama vile hakitawezekana kabisa. Kwa hiyo bado wanapinzana kabisa. M23 wanasema kwamba waachiwe Nord Kivu na Sud Kivu waongoze muda wa miaka 8 bila serikali kushiriki chochote maeneo hayo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, jambo hili wewe kama wewe msikilizaji, hebu tuandikie hapo kwenye comment. Unatuambia namna gani, kwa sababu tunashirikiana kwenye habari hizi na tunazidi kukupa habari moto moto kupitia hapa channel ya Muteba TV. Hebu tuandikie hapo kwenye maoni, unaona hilo jambo litawezekana na ili jambo hili limeanzia wapi? Tunaona kwamba Paul Kagame ndiye anayeshindikiza kabisa M23 kuweza kuzungumza namna hiyo ili serikali ione kwamba ishindwe na iache mazungumzo hayo. Lakini mazungumzo hayo yanafika mwisho mwisho kabisa. Ikiwa leo ni siku ya tarehe 16 mwezi wa 7, yanaonekana kufika mwisho mwisho kwa ukingoni, lakini hatujui kama wataelewana kwa hayo. Lakini Marekani inazidi kusisitiza na kusema kwamba kama Paul Kagame yeye amezoea kusaini au kusinyie maeneo mbalimbali, akionekana kwamba akizidi kugeuka au kukeuka kabisa mikataba ambayo wao wanasaini na kukubaliana, hilo ni jambo ambalo halitawezekana. Makubaliano hayo tumeweza, au sauti hiyo tumeweza kuisikia kwa waziri wa mambo ya nje ambaye anapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye ni wa kutoka Marekani, akisisitiza akisema ya kwamba Kagame kama amezoea sinyantio ambayo amesinyia au makubaliano haya ambayo Marekani inasimamia haina mchezo kabisa. Na tuwashukuru sana viongozi wa serikali ambao wanazidi kusimamia makubaliano haya yakizidi kuendelea na yakizidi kuonekana kabisa, kwa sababu diplomasia Tshisekedi ameweza kusimamia kabisa diplomasia vizuri bila kuchokoza mtu, na Marekani na nchi zote zinaona kwamba Kongo ina haki kabisa ya kutetea nchi yake, na ndio maana wanajeshi wanazidi kumiminika maeneo zote za Nord Kivu na Sud Kivu ili waweze kupambana. Endapo vitakavyoshindikana, basi lazima serikali ifanye kazi. Hebu tutasema kwanza raia ambao wamekimbia wakiwa maeneo za Kavumu, tutakuja kurejea.
Jambo ba mama. Jambo sana. Na pole sana juu ya vita yenye mebakimbi inawatesa, mnateseka sana tunaona.
Ndio papa.
Mepole sana, mimi nawaza Mungu atasaidia vitafika mwisho. Sasa juu mujikutane Kavumu kule kwa mnatokea Chibimbi, Katana, kule Malwiro, Kahungu, bilikuwa juu Mungu mnafika hapa.
Vita. Vita tunatokea Kahungu juu ya vita baba na njala. Njoo banatupokea hapa.
Sasa na kwa sasa mnapenda vikuwa hayo. Mnateseka ndio tunaona mvuli kunanyesha, mnakosa kwa mtalala, mabashe mnakosa, mnakosa chakula, mnakosa nini. Mnapenda bafanye nini juu yenyu wawasaidie hayo?
Msaada, msaada hata na chakula basi.
Hata na bashi.
Bashi. Sasa
bashi hakuna nyumba. Manyumba bashatuibia.
Nyumba
na watoto bashapotea.
Na nyumba na bana mwetuko tuko abana sana.
Okay.
Sawa, mimi naona na watoto na sasa watoto nao wako wanaishi hai, watoto wanaishi hai juu msaada hatuna msaada zaidi. Nimewapokea tu kwa moyo mwema, lakini sina vya kuwasaidia amo. Sasa watoto mimi naona ko vibashaanza gonjwa malaria nini. Sasa mnapenda nini? Lete wasaidie wala Muteba TV wasaidie wala hii.
Itusaidie ya njala na njala iko atuma wanapata ile malaria baba.
Na viko wanakufa juu ya malaria na njala vile baba.
Ndiyo na mafunzo juu ya njala.
Kupotea.
Sasa kule Kahungu nyumba zinabalungulia.
Banalunguza nyumba zote manyumba.
Walishatulunguzia manyumba. Na bamingi ndio watoto bamingi ndio walipotea.
Ishakuwa maibobo.
Ishakuwa bamaiwowo huko.
Sawa mama, tumewaona na pole sana, lakini mimi nawaza televizio Muteba TV itabasaidia juu
Ndiyo.
Muteba TV itabasaidia, lakini basi pole kwanza kuvenye vimewafikia, hatuyakuwa na kitu, lakini mimi nawaza Muteba TV itabasaidia na haitawachililia. Sasa siyuwe mungependa Muteba TV fanye nini kwa ajili yenu kwa haraka haraka?
Itusaidia hata na bunga njala tatumalizia watoto.
Na mabashe baba tuna nani?
Hata bunga na maragi na bashe twenda na lalishako watoto.
Mimi naona sasa vile hii nyumba iko hapa ndio mko mnalala ni kweli wala?
Ndio, magharibi ndio tukatandika tandika mule tunaingia.
Okay. Kusema kweli wamama wanateseka sana, tumewaona hapa ni wakimbizi wamekimbia vita Lwiro, Kahungu na Mabingu, Chibimbi, kule kote wamekimbia, wanapenda msaada. Vraiment wambali na wakaribu, basisinzie, basaidia wazazi, watoto wanateseka, bote wamekimbia vita, tumewapokea lakini hatuna vya kuwasaidia amo, lakini mtusaidie, tunahitaji msaada sana.
Watoto wa mingi ndio walishapotea. Mimi nilikuwa na watano nishawakiana wawili. Watatu walishapokea.
Niko na mumoya tu.
Na mie watoto baine memu mwanjo tu niliendana. Sijue wengine bako wapi.
Na nyumba yangu wakailunguza. Sina hata nyumba hivi tu kisiniko na njoo kisiniko.
Niko na hapa watoto. Ni mderaja ni mzazi.
Mama, mimi naona nanyi mnateseka sana. Munapenda tu Muteba TV wafanzie nini?
Mwenye mwashaka mwana kama ni mwalaka.
Sawa mama, wanateseka vraiment, mubasaidie sana, mubasaidie. Ba mama wanateseka kabisa.
Watoto nilikuwa na watoto saba, niko na wawili tu. Wengine sijua kwenye bashaenda na bwana kama walimuua mimi sijui.
Na huko nabo malaria nayo iko abapiga sana. Malaria ni ya mingi, ya baridi. Habana mipia ya kujifunika, njala, baridi, maana tunateseka tu.
Naam, hizo ni taarifa ambazo zimetoka maeneo za Kavumu, au ni wakimbizi ambao wamekimbia wakiwa maeneo za Kavumu, wakiwa wanahangaika na watoto, wakiwa wanakosa chakula na kila kitu, wakiwa wanatoka maeneo mbalimbali kama ulivyosikia walivyokuwa wanasema. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, wanahitaji msaada wako wewe ambaye ni ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Namba hizo ambazo ziko hapo ni kwa ajili ya kusaidia wakimbizi ambao wako hapo maeneo za Kavumu. Ndugu msikilizaji, kama unauiwa basi unaweza ukatutafuta kwa namba hizo na tutakwambia utaratibu wa namna gani wa wewe kusaidia wakimbizi au ambao wako ni wengi sana, au ni ambao walikuwa tu maeneo hayo kwa sababu ilikuwa bado ni asubuhi, lakini wakimbizi ni wengi sana ambao wapo maeneo za Kavumu. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, wakiwa wanakimbia maeneo mbalimbali, nafikiri umewasikia. Basi kama unauiwa, namba ndio hizo hapo za Muteba TV. Hebu mtafute Muteba TV ili muweze kusaidia wakina mama hao, hata chakula, hata pia na ema, ili waweze kujistiri maeneo hayo. Unajua vita ni vitu vya ajabu sana. Kama wewe hujawahi kupitia vita, uliza wale ambao wamepitia vita. Au ni wakina mama wamezao, wengine wameuawa kwenye vita, wengine hawapo kabisa, wanahangaika maeneo hiyo. Kwa hiyo kama Muteba TV tumeweza kufanya nguvu zote ili muweze kuwaona, ili muweze kuwapa misaada, na misaada hiyo itapitia kupitia channel ya Muteba TV uweze kuwasaidia. Lakini tunaendelea na taarifa zetu za habari kupitia channel ya Muteba TV. Sio hao tu, ni wengi sana ambao wako maeneo mengi sana huko Makabare, mawapi, Wanahitaji msaada wako kupitia chaneli ya Muteba TV, lakini pia serikali iweze kuona wakina mama hao na watu wengine ambao ni wakimbizi, wakimbizi wa ndani kabisa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, hebu tuingie kwenye uchambuzi wetu sasa kwa kile ambacho kinachoendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunaona watu mbalimbali wanatuandikia habari nyingi sana kuhusu hao wakina Tshiwewe ambao wanapatikana maeneo za Lubumbashi kwamba wameweza kukimbia na wanataka kufungwa kabisa, wanatafutwa mahali pote walipo. Kwa hiyo waasi wote ambao wako kinyume na serikali wanakamatwa moja moja. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni ile, sio kama ile ya zamani ambao watu wengi wanazidi kuizoea. Serikali sasa hivi ni serikali ambayo ni hatari sana. Kwa hiyo wale wote ambao wapo maeneo za DRC ambao ni waasi ambao wanazidi kufanya kinyume na serikali wanazidi kukamatwa umoja umoja na watakamatwa sana, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Serikali sio kama ile ambayo watu walikuwa wanaizoea ya zamani. Ya sasa hivi ni ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ambaye anazidi kupambana na kufanya diplomasia nzuri sana, na wakati huu vita nzuri sana, na wakati huu vita ikiisha itakuwa imeisha kweli. Vita sasa hivi ikiisha na makubaliano hayo yakikamata yatakuwa yamekamata kabisa. Hakutakuwa tena jambo la kupanda na kushuka au mambo ya kudanganyana. Kwa hiyo wanakwenda kidiplomasia kabisa, ambapo watu wengi wanazidi kuangalia jicho maeneo ya DRC. Lakini wanajeshi kutoka Uganda wanaonekana bado wanazidi kuingia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini wengi wao wanaingia wanasema kwamba bado tunazidi kutafuta waasi ambao wapo DRC, na mikataba hiyo waliweza kukubaliana wakati Muhoozi aliweza kwenda maeneo za Kinshasa na kuweza kufanya kusinye ili wanajeshi waweze kuingia maeneo ya DRC. Lakini tunaona wanapoingia wanaingia kinyume kabisa na makubaliano ambayo yaliweza kukubalika au yale ambayo yaliweza kuwekwa saini. Wanapoingia DRC wanakuja moja kwa moja huko Mabukavu, wanakuja Magoma huko ili waende kusaidia M23. Wanashindwa kwenda kufanya kazi ambayo iliwaweka. Sasa kama wewe ndugu msikilizaji, tuambie neno moja mbili kupitia channel ya Muteba TV, tuandikie comment yako, kwa sababu tunaona wanajeshi hawa wanaoingia hawafanyi kazi ambayo iliwatuma, bali wanakuja kujiunga na M23 na kuanza kupambana dhidi ya wazalendo. Wanaonekana wanaongeza kasi kubwa sana. Tunaona vita inazidi kuongeza kasi. Tunaona maeneo ni mengi sana ambapo M23 pamoja na wazalendo wanaambatana na wanapambana kweli, huku mazungumzo yakiendelea Katari. Je, kuna umuhimu gani wa mazungumzo haya? Watu wengi wametuandikia comment ukiwa wanasema kwamba inatakiwa tu serikali iweze kushusha wanajeshi na ndege zifanye kazi, ikamate sheria yake na wafanye kazi kabisa maeneo za DRC. Masuala ya kusani saini hayo yanapoteza muda, raia wanazidi kufa, M23 wanazidi kukamata vijiji vingi sana. Kuna vijiji ambavyo vimekamatwa juzi ambavyo lakini wazalendo wameshawapiga na wameshawatoa kwenye vijiji hivyo, kama vile Ruiru pale M23 waliingia kabisa na wazalendo wakarudishwa nyuma, lakini pia Kahungu ilikuwa ni hivyo hivyo, lakini kwa sasa wazalendo ndio wanapatikana kwenye vijiji hivyo na wameweza kufurusha kabisa M23 na kukimbia kwenda mbali. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, usikose kusubscribe na channel hii, kulike na comment na kushare kwa watu wengine ili uwe unazidi kupata taarifa zaidi kupitia hapa channel ya Muteba TV. Lakini pia tuwashukuru wote ambao wanazidi kujabone ndani ya channel hii, wale ambao wanazidi kusubscribe ndani ya channel hii tunaweza kuwashukuru sana, lakini pia na wale ambao tunaonekana tuko pamoja kabisa kwenye taarifa za habari na kushare kwa watu wengine, hilo jambo ni nzuri sana. Lakini tuweze kuwasalimu wote ambao wanapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia Bujumbura Burundi na Tanzania, Kenya, pamoja na nchi zingine za Marekani, Kanada, Australia na maeneo mengi sana duniani. Popote unapotupata, hebu tuandikie unatupata kupitia nchi gani na uko maeneo gani, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Lakini tuwape wote pole ambao wanapatikana maeneo za Goma, pamoja na Bukavu, pamoja na Nyangezi, pamoja na Kamanyola, pamoja na Katana, pamoja na Ruiru, pamoja na Kaungu, pamoja na Chibinda, lakini pia pamoja na Bugombe, pamoja na Kabare. Tuwape pole sana ndugu zetu ambao Wanapatikana maeneo hayo za mapambano. Channel ni Muteba TV, endelea kuwa pamoja na sisi kwenye matangazo mengi yanayokuja, yanayofuata. Uendelee kutuandikia maoni yako. Lakini kipindupindu bado kinaendelea pale maeneo za Kinshasa. Hali inakuwa ni ngumu, watu wanakufa kila siku maeneo za Kinshasa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tuweze tu kuambia watu wanaopatikana Kinshasa kwamba muweze kujikinga, mjikinge kabisa na kipindupindu ambacho kinachoendelea maeneo za Kinshasa. Muweze kujikinga sana na kula vyakula ambavyo vipo wazi na kunywa maji ambayo haijachemshwa na kujikinga kabisa na kuwa na misongamano ya watu wengi maeneo za Kinshasa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV.